Majiko banifu 1500 yenye kutumia kuni chache yamejengwa kwenye kaya za vijiji vitatu vya kata ya Bosha wilayani Mkinga mkoani Tanga. Mwandishi wetu Mwanaidi Mkwizu na taarifa zaidi kutoka Mkinga, Tanga.
Vijiji vinavyonufaika kupitia mpango huo unaotekelezwa kwa ruzuku inatolewa na Mfuko wa Hifadhi ya Milima Tawi la Mashariki kwa lengo la kupunguza uharibifu wa mazingira ndani ya hifadhi ya mazingira ya asili ya Nilo ni Vyakuze Kibago, kwa Mtiri na kwa Mtindi.
Mwanzoni tulikuwa tunapata tabu sana, tulikuwa tunazunguka katika mapori kwenda kukata miti, kwenda kukata kuni, lakini kwa sasa tunapata amani.
Yaani tunapata urahisi sana hata kwa kupika chakula kinaiva kwa haraka na tunapata hata muda wa kufanya shughuli zetu nyingine. Yaani kwa kweli majiko banifu ni majiko ambayo ni bora zaidi kuliko majiko mengine.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dunstan Kitandula ametembelea kijiji cha Kuze Kibago unapotekelezwa mradi huo pamoja na mradi wa kuhifadhi udongo na maji mashambani.
Nitoe rai kwa wale ambao wamepata majiko banifu lakini hawatumii vizuri, na wasihi sana tusaidiane kutunza mazingira yetu haya ili yatutunze. Kwa hiyo majiko yale hebu tuyatumie.
Bwana Francis Sabuni ndiye mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Milima Tawi la Mashariki EAMCEF.
Milima hii ina misitu ambayo ina bayonuai kwa maana ya aina za mimea na aina za wanyama ambazo hazipatikani mahali popote duniani. Kwa hiyo kwa hivyo vigezo viwili, hii milima inakuwa na sifa ya kimataifa kwenye ngazi ya dunia, lakini kwenye ngazi ya nchi milima hii ni uti wa mgongo wa ustawi na uchumi wa Tanzania.
Hili ni moja kati ya majiko zaidi ya 1000 ambayo tayari yamejengwa katika vijiji vitatu vya kata hii ya Bosha hapa wilayani Mkinga mkoani Tanga. Na mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante Mwanaidi.